Bunge la UGANDA Jumanne hii limepitisha muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja, ambapo adhabu za kujihusisha na vitendo hivyo zikiwa ni kali, ikiwemo ya kifo pamoja na kifungo cha miaka 20 kwa watu wanaojitambua kama LGBTQ, yani lesbian, gays, bisexual, transgender na wengine wale ambao wanajihusisha na vitendo vya ushoga. Miaka 20 jela. Adhabu nyingine ni pamoja na watoto watakaopatikana na hatia ya kujihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja watakabiliwa na kifungo cha miaka 3 jela. Mtu atakayepatikana na hatia ya kupromote masuala ya mapenzi ya jinsia moja atakabiliwa na kifungo cha miaka 20. Kushindwa kuripoti vitendo vya mapenzi ya jinsia moja vina adhabu vile vile, ambapo adhabu yake ni faini ya shilingi ya UGANDA milioni 100 au jela miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa mujibu wa muswada huo, adhabu ya kifo imetajwa kutumika pindi mtu anapomfanyia mwingine vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, mtoto, mtu mwenye matatizo ya akili, mlemavu, mzee au kama mhalifu akiwa ni mzazi, ndugu au mlezi. Mbunge wa upinzani Asumani Basalirwa alipendekeza muswada huo mwaka huu bungeni, akidai kuwa una lengo la kulinda utamaduni wa kanisa, dini na maadili ya familia dhidi ya vitendo vya uasherati nchini humo. Muswada huo sasa unapelekwa kwa Rais Yoweri Museveni, ambaye akiupitisha tu unakuwa sheria rasmi. Rais Museveni mwenyewe amekuwa akivipinga vikali vitendo hivyo. Kundi la watetezi wa haki za binadamu Human Rights Watch mapema mwezi huu lilionya kuwa sheria hiyo itakiuka haki za Waganda. Hii si mara ya kwanza kwa UGANDA kutambulisha muswada kama huo. Mwaka 2009 walipendekeza pia adhabu ya kifo kwa mapenzi ya jinsia moja. Mwaka 2014 wabunge wakapitisha muswada huo, lakini waliondoa adhabu ya kifo na kuweka kifungo cha maisha. Hata hivyo, sheria hiyo haikupita.